Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoelezwa jana katika ufunguzi kwamba tutakuwa na ratiba, na ni kawaida yetu katika kipindi hichi cha tamasha, baada ya swala hii ya alfajiri tunakuwa na darasa la tamasha, na maudhui ya darasa letu la tamasha katika tamasha hili la Chungu litakuwa na anwani ya kanuni za mabadiliko katika kuliendea lengo. Kanuni za mabadiliko katika kuliendea lengo. Kwa tutaangalia kanuni kadhaa ambazo zinaweza zikatupelekea tukafikia lengo linalokusudiwa. Na leo inshallah tutaanza na utangulizi. Sehemu yetu ya leo itaanza na utangulizi ambayo inaweza ikachukua ili tuweze kuleta hayo mabadiliko. Kwa hiyo tutaangalia dhima yetu leo kama sehemu ya utangulizi. Dhima yetu ni ipi? Na kwa kuangalia dhima yetu ni ipi, lakini pia tunakusudia mabadiliko yepi? Hayo mabadiliko tunayoyakusudia ni yepi, na msingi wenyewe wa mabadiliko unaanzia wapi? Haya maeneo matatu ndiyo ambayo insha Allah biidhnillah tunaweza kuyaangalia kama sehemu yetu ya utangulizi. Tukianza na nukta ya kwanza ya kukumbushana ile dhima yetu, kama ilivyo kawaida tunarejea. Rejea yetu ni Qur'ani, itatukumbusha dhima yetu sisi ni ipi. Na tutaanza tangu mwanzo, kipindi ambacho Nabii Adam analetwa hapa duniani, aliletwa kwa dhima ipi, kwa mission ipi? Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 30. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anamueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nakumbuka ewe Muhammad, wakumbushe zama ambapo Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitajaalia katika ardhi khalifa. Hiyo ndiyo nukta yetu. Mimi nitajaalia katika ardhi khalifa. Kukatokea dialogue ambayo imeelezwa pia, malaika wakaeleza kwa kujadili itakuwaje hawa watu watafanya ufisadi, watafanya uharibifu, watamwaga damu. Ni Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi ninajua msio yajua. Ikaendelea na ikafika hatua ya kuweza kufikishwa kuwa khalifa. Sasa mtume wetu wa kwanza Nabii Adamu alayhi salam aliletwa kwa lengo hasa la kuwa khalifa, khalifa kwa maana ya kuwa kiongozi, kuweza kuiongoza jamii. Dhima aliyopewa yeye ni kuwa kiongozi katika jamii. Maisha yake kama mtu wa kwanza yana namna yake, yana staili yake, lakini likaelezwa lile lengo la kuletwa kwake. Yawezekana ufanyaji kazi ukawa tofauti sana na mitume wengine waliofuata, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza, lakini lile lengo la kuletwa kwake ambalo anakuwa kama mwakilishi wetu, kama mwanzilishi wetu, likawekwa bayana kwamba lengo la kuletwa bwana ni kuja kuwa Kiongozi. Lakini si kuwa kiongozi tu, kuwa kiongozi kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la kuletwa kwetu sisi ni kuja kuwa viongozi, na uongozi wenyewe ni kuwa viongozi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuongoza vile anavyoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni dhima aliyokuwa nayo Nabii Adam alayhi salam, na ndio inakuja kuakisi kuwa dhima yetu sisi, kwa sababu kama yeye Nabii Adam kwa mazingira yake sana aliongoza yeye na akaongoza familia yake, lakini ule ukhalifa unakuja kubeba kama nafasi ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama wana wa Adamu, ni kuwa viongozi ambao tutaongoza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni mtume wetu wa mwanzo, lakini ukija kwa mitume wengine wote, Mwenyezi Mungu pia ameeleza lengo la kuwaleta mitume wote. Amelieleza katika Suratul Hadid. Katika Suratul Hadid aya ya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasa bilqisti, ila akhir al-aya. Anasema kwa hakika tuliwapeleka mitume wetu kwa dalili wazi wazi, wa anzalna ma'ahumul kitaba, na tukateremsha vitabu pamoja na mizani, kwa maana ya hukumu na sheria pamoja nao, ili watu liyakuma nasa bilqisti. Mbele ameendelea anasema wa anzalna alhadidi. Ni maudhui pia nyingine inaendelea ambayo inaungana na hii kwamba ili watu waweze kusimamia uadilifu waliteremshwa mitume, lakini mitume hawa waliletwa kwa dalili zilizo wazi wazi. Sasa hii unarejea historia ya mitume mbalimbali katika Qur'ani. Ukirejea juzuu ya 6 imeeleza historia ya mitume mbalimbali na namna walivyoanza utume wao na kazi walizozifanya. Wanaoneshwa wazi wazi kila mtume alizaliwa kama mtume. Hakuna mtume ambaye alizaliwa akaja kuchaguliwa by the way. Pengine alikuwa na tabia fulani akageuka ndo akaja kuwa mzuri au akawa mtume. Mtume kuanzia kizazi chake kule kuzaliwa kwake anazaliwa kama mtume. Kwa hiyo dalili wazi wazi ni yale makuzi ambayo anakulia tangu mdogo mpaka anakuwa, anaonekana kabisa si zao la ile jamii ambayo anakwenda kuilingania. Dalili wazi wazi. Zilikuwepo dalili nyingi za kuonesha bana huyu mtu yuko tofauti na sisi tulivyo. Na kisha kweli anafika hatua anafikisha ujumbe wa kusema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu, muache kuabudu masanamu, muache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mumwabudu Mwenyezi Mungu aliye mmoja. Kwa hiyo hili nalo linatupa ile dhima ambayo walikuwa nayo mitume, ni kuhakikisha kwamba hawa watu watasimamia uadilifu, watawaongoza watu katika kusimamia uadilifu. Kusimamia uadilifu ni kusimama badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaongoza watu. Kwa hiyo kwa muhtasari, nukta ya pili nayo inatuonesha pia dhima ambayo walikuwa nayo mitume, nasi pia twatakiwa kuwa nayo ya kuhakikisha tunapambana, tunafanya jitihada ya kusimamia uadilifu. Lakini sehemu ya tatu ya mwisho ambayo ndiyo tunachukua kama sehemu ya kiigizo, na hii pia ukiangalia hata kihistoria ina tofauti na historia ya mitume wengine wote, ni historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Qur'an utaona kazi walizofanya mitume, hitimisho la kazi walizofanya mitume kwa sehemu kubwa sana lilikuwa linaelekea katika ima watu kuangamizwa, Kwamba hawa watu sasa wameshindwa, wanaangamizwa. Na Qur'ani inaeleza watu wa Swalehe walifanya nini, Hudi walifanya nini, watu wa Luti walifanya nini, watu wa mitume mbalimbali wameelezwa. Firauni alifanywaje na wafuasi wake kutoka kwa Nabii Musa alayhi salam, na ile mifano yote imeelezwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukija sasa kwa historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yenyewe imekuwa tofauti kidogo. Yenyewe imekwenda ikafika hatua ikafikia lile lengo lililokuwa linakusudiwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukirejea Qur'ani 61:9 na 9:33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza akisema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya dini hii iwe juu ya dini nyingine zote, kuifanya dini hii iwe dhahiri, liyudhhirahu ala dini kullihi, ijapokuwa washirikina watachukia. Kuifanya lengo la kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuudhihirisha Uislamu. Hili ndilo lengo la kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhakikisha kwamba Uislamu unakuwa mfumo wa maisha ambao wanadamu wanaufuata. Ule kuwa ukhalifa sasa unasimama katika ardhi. Ukisoma historia ya mitume wote kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilifika katika zile hatua kwa hatua kuwatoa watu kwenye mabaya kuwaleta kwenye mazuri, mpaka kufika hatua sasa ni dola ya Kiislamu inasimama na ikaweza kusambaa katika maeneo mbalimbali. Hili kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam liliweza kufikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu, bilhuda, lakini pia kwa dini ya haki. Dini ya haki inaelezwa kwenye Qur'ani pia, inna dina inda Allahi alislam. Dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Lakini lengo la kuletwa kwaye sasa, ndio anasema lengo la kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyudhhirahu ala dini kulli. Sababu ya kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuweza kufanya hii dini iwe dhahiri, al-idhhar, kuwa bayana, kuwa wazi, lakini ala dini kulli, iwe wazi kiasi kwamba iwe juu ya dini nyingine zote. Sasa kule kuwa wazi kunakozungumzwa hapa kiasi cha kusema walau kariha almushrikun, tunaweza tukaanza kulinganisha. Leo unasema alhamdulillah, leo dini iko wazi, mashallah, msikiti wote polini chungu watu wamejaa, alhamdulillah, dini iko wazi. Je, walau kariha almushrikun, ni yepi anawapelekea washirikina wafike hatua wachukie kwa dini kuwa wazi? Kwa hiyo kuwa wazi kwa dini haikuwa na maana tu kwamba inakuwa juu ama inakuwa wazi alafu washirikina watachukia, pengine kwa watu kuswali sana, kufunga sana, kuvaa vizuri Kiislamu, kila ukiangalia ni majulbabi, makanzu, mavilemba, makofia katika sura hiyo. Lakini hapa walau kariha almushrikun, washirikina wanaoelezwa hapa kuchukia si washirikina wa kupaa angani na ungo, si washirikina hao. Hawa ni kasehemu kadogo ka vijidubuasha tu vya kusomewa adhkari, wala havisumbui sana, yani vya kusomewa adhkari. Sio wao kwamba watachukia, hao ni waadhkari tu, wamekwisha. Wala ukariha almushrikun, sio hao. Washirikina wanaozungumzwa hapa ni wale ambao wanachukua nafasi ya uungu katika mamlaka, katika ardhi.
Ndio washirikina wanaozungumzwa hapa. Kwa hiyo iliposema walau kariha almushrikun, wanatikisa kweli kweli, sio kwamba wanachukia tu wakisonya kwamba tumeshindwa kumwangia huyu mtu leo, tumeingia hapa tumefeli. Sio hao. Kuchukia kwao watu wanashughulishwa. Wako watu wanaweza wakashughulishwa, wakawekwa ndani, wakauawa, wakashughulikiwa kweli kweli, wakadhalilishwa. Walau kariha almushrikun. Kwa hiyo ukiangalia aya kwa muhtasari waweza kuona ni kama jambo jepesi tu, kama ilivyosomeka aya na imefika mwisho, imeweka nukta. Lakini ile liyudhhirahu ilikuwa ni mchakato. Swala la kuidhihirisha dini ilikuwa ni mchakato sambamba na kukabiliana na chuki za washirikina. Sasa turejee historia ya maisha ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kuanzia alipopewa utume mpaka miaka 13 Maka. Ni ngumu kuieleza, muda huwezi kuturuhusu kuieleza. Hata tukichukua ile tamasha zima tuanze kueleza maisha ya Mtume SAW alaihi wasallam katika kile kipindi cha Maka, muda hautoshi. Lakini walau uvute ile picha ya maisha walioweza kuishi, upinzani walioweza kukutana nao, udhalilishaji walioweza kuupata, wale wachache waliokubaliana naye, wachache wakakubaliana naye, wakawa na hali ngumu mpaka wanatolewa pale, wanafika hatua wanatengwa, wamefika hatua sasa wanatengwa, na ule ugiant wa kifamilia tu ndio ilifika hatua kukawa na tabu kidogo namna ya kumsambaratisha kwa urahisi. Ugiant wa kifamilia kwamba ukoo wa Muhammad ni giant katika Makuraishi, lakini adha ilikuwa ni kubwa, walitamani wasigine, wasambaratishe kabisa washirikina, lakini bado Mtume SAW salam aliweza kupambana katika hali ngumu mpaka anafika hatua anatoka Maka anahamia Madina. Anakutana na watu katika ile mambo ya kuja hija na nini, watu wa Yathrib wanakuja wanakubaliana na Mtume. Kuna zile bai'atul Aqaba, wanakula kiapo cha kumlinda kwamba bana, njoo kwetu sisi kuzuri, njoo, tuko tayari sisi kwa gharama yoyote, kama ni kupotea wake zetu, kupotea mali zetu, kupotea sisi wenyewe, tuko tayari. Wakala kiapo, na baada ya kiapo hicho Mtume akaridhia, ndio akafunga safari kuelekea Madina. Kwa hiyo uadui uliokuwepo ule walau kariha almushrikun iliyokuwepo katika mazingira ya Maka ulikuwa mkubwa, na katika kanuni na zile mbinu za kidawa haikuwa inawezekana tena, haikuwa ikiwezekana tena kusema kipindi hicho muweze mseme mta revenge, mtapambana. Leo tumekuwa na ile nani, kuna kipindi tunasoma, wakati tunasoma Al-Bakara tunapitia zile aya za kupambana, kupigana, wakati huo huo inakuja kichwani, ilikuwa kwenye mazingira yepi watu wanapambana. Tunaweza tukachocheana hapa tupambane, lakini tuko wapi hapa? Tuko kwenye mazingira ya Madina, tuko mazingira ya Maka. Tukisema tutoke sasa tukapambane, tuko kwenye mazingira gani? Mtume alipokuwa kwenye mazingira hayo alikuwa kwenye hali gani? Na alifanya mambo yepi? Wakati mwingine hapo ndipo huwa kunatokea pia kuchomokezwa, kuwekewa misimamo, kuingiziwa fikra hofu potofu na kubadilishwa mielekeo, kwamba kuna hatua tunatakiwa tutoke twende kwenye hatua nyingine ili tufikie kule ambako tunakusudia kuweza kufika. Kwa hiyo kipindi hichi kilikuwa ni kigumu, lakini pamoja na ugumu huu bado aliweza kustahimili na wale wachache, na wakafika hatua wakahama, na kukawa na tabu pia kwenye ule uhamaji. Uhamaji ukawa mgumu na wako watu wakashindwa. Maana wake ilifika hatua watu wanachomewa mashamba yao, wanavunjiwa majumba yao. Kuna ile hijra ya kwanza ambayo walikwenda Wahabeshi, Hii hijra ya pili ndio wakawa wamekwenda Madina. Sasa katika mazingira haya Madina, Mwenyezi Mungu alijalia dola ya Kiislamu ikaweza kuanzishwa. Sasa ilipoanzishwa dola ya Kiislamu, maana yake unatanua wigo wa uadui. Mtume SAW na Waislamu walipokuwa Maka walikuwa katika ile hali ya kuwa wao wanapambana na Makureishi, watu wa ndani, ni wenyewe kwa wenyewe mule, lakini ni baina ya Waislamu na makafiri wa ndani. Walipofika sasa kwamba Madina ni dola Islamic State Madina, sasa pale wakawa wametangaza vita na maadui wa maeneo mbalimbali, maadui wa maeneo mbalimbali. Kirejea Hudaibia ambayo imekuja mpaka sura nini, Fath Maka imeingia pale baada ya Hudaibia, na ikawa imeelezwa vizuri swala zima la ile Fathi. Ukisoma katika aya ambayo inaishia wakafaa billahi shahida, Mwenyezi Mungu atosha kuwa shahidi kwamba Mtume swalla salam atafanyeje? Ataufanya Uislamu kuwa mfumo wa maisha katika jamii, ataidhihirisha dini hii. Ni katika ile Fathi, kuanzia kwenye Fath Maka ilianzia hapo na ikaenda sasa kutokea Fath Maka, mapambano mbalimbali yaliyopambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliweza kufikisha katika kilele cha kuufanya Uislamu kuwa mfumo wa maisha katika jamii. Waislamu tujitahidi kuirejea Qur'an. Kuna sura ukisoma, kuna aya ukisoma, kuna mambo mengi unajifunza, unayapata, unapata taswira na sura fulani ya kuona ugumu wa hii kazi, lakini mazingatio yanayopatikana katika hii kazi, kwamba tunatakiwa tufanyeje, tunatakiwa tuzingatie nini katika kuendea hatua moja kwenda hatua nyingine. Historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imesheheni mambo mengi, na bahati nzuri yako maeneo mengi yameelezwa pia ndani ya Qur'an. Sasa katika hatua za mwisho kabisa, yale maneno ambayo mara nyingi huwa tunakumbushana katika kama sehemu ya hadithi yalikuwa kwenye hutuba ya kuaga kwamba anaondoka mtume anatuachia vitu viwili. Taraktu fikum amrain ma intamasaktum bihima lan tadhillu abada, kitabullahi wa sunnati. Anatuachia vitu viwili, tukishikamana na hivi vitu viwili hatutopotea abadan: kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hapo ndiyo akateremshiwa sasa ujumbe wa kuambiwa sasa kazi uliyokuwa umekuja kwayo imekamilika. 5:3 Quran, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo makafiri wamekata tamaa kunako dini yenu. Leo hii ni ile leo sasa ya kwenye ile hija ya kuaga mwaka wa 10 hijiria. Mwaka wa 10 hijiria leo inaelezwa kwamba makafiri wamekata tamaa kunako dini yenu. Sasa tunaweza kuichukua leo ile iliyopo kwenye Qur'ani tuiangalie na leo ya tarehe ngapi? 24. 24 mwezi wa 6 mwaka 2018. Leo ile makafiri wamekata tamaa. Leo hii nani amekata tamaa? Allah anaeleza wamekata tamaa, lakini kuna vitu viwili tutofautishe, maana yake kunaweza ukawa na maswali mpaka ukajichanganya. Mwenyezi Mungu amesema wamekata tamaa kunako dini yenu, fala takhshawhum wakhshawni. Kwa nini anawatahadharisha? Wameshakata tamaa makafiri. Yani kukata kwao tamaa ni kukata tamaa kwa huu mfumo. Hawana uwezo wa kuwa na mfumo zaidi ya mfumo huu wa Uislamu, huu mfumo huu wa Uislamu. Lakini fala takhshawhum, Kwa maana kanuni yao ile ya kukuhofisheni bado itakuwepo. Kukata kwao tamaa hakumaanishi kwamba wamesarenda ili nyinyi muendelee kuwatawala. Qur'ani inasema kweli wamekata tamaa na huu mfumo. Hawana mfumo ambao wanaweza wakawa nao zaidi ya mfumo huu wa Uislamu. Watajitahidi kutengeneza mfumo wote. Mfumo wa Uislamu ndio mfumo unaoenda sambamba na umbile la mwanadamu. Fitra ni Uislamu. Ndio maana huko mbele kuna aya ambayo ni continuous, inasema wala yazaluna yukatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Makafiri hao hawatoacha kupambana na ninyi. Huku tumeambiwa wamekata nini? Tamaa. Lakini hawatoacha kupambana na ninyi mpaka wahakikishe wanakutoeni katika dini yenu. Na hapa pia ikatumika in istata'u. Ikitokea kanuni ya waumini kutolewa na makafiri haipo. Ikitokea wametolewa, na anaeleza hukumu yake, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Yule atakayeritadishwa ametolewa katika dini yake na akafa hali ya kuwa amekufuru, huyu mtu amali zake duniani na akhera zimefanyeje? Zimeharibika. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na hao watakuwa ni watu wa motoni na humo watakaa milele. Hawa ni makafiri, wamekata tamaa, lakini bado kuhofisha kupambana kupo, watakuwa napo. Sasa leo tunayoizungumza, ambayo leo ile inaelezwa wamekata tamaa makafiri, leo sasa Waislamu ndio tumefanyeje? Tumekata tamaa. Yaani tumekata tamaa kana kwamba mfumo wetu wa maisha wa Uislamu hauwezi kuongoza jamii. Kuna siku moja miaka ya nyuma, shekhe mmoja katika mambo ya ukimwi haya anasema, haya mambo sisi kwetu, haya mambo ya dunia hatuna. Alikuwa anatakiwa atoe comment kwenye dini, mnasemaje? Sisi hatuna haya, ni mambo ya dunia hatuna, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina. Akawa amecomment kwa sura, lakini ameshatenganisha kwamba sisi ni watu wa dini na mambo ya dunia hatuna. Sasa kukatishwa tamaa kumojawapo kulikofanyika ni pamoja na kufinyangwa fikra zetu na mitazamo yetu, kutazamishwa kwamba sisi ni mazezeta, tunatakiwa tutawaliwe abadan aslan mpaka tunaingia makaburini. Ni moja ya kuingiziwa mafikra kichwani. Yaani akishakuwa mtu Muislamu anaona kwamba yeye bana ni mtu wa kutawaliwa, maisha yote ni mtawaliwa. Malezi yake, makuzi yake, mfumo wake wa madrasa anaofundishwa ni mtu wa kutawaliwa tawaliwa tu. Yaani anakaa hivyo kutawaliwa mpaka anaingia kaburini. Na katika matatizo makubwa ni hayo, kuvuruga hizo fikra za kuwatazamisha watu katika sura hiyo. Nakumbushwa kuna watu wanasinzia. Wanaosinzia naomba waamke. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wanatamasha wenzangu, ni kwamba ukatikaji wa tamaa huu wa kwetu umefika hatua mpaka tunakuwa hatuamini. Maanake unajua ndo maana Mwenyezi Mungu anasema waman yartadid minkum an dinihi, yani atakayetolewa katika dini yake. Maana tumekuwa kama hatuamini hata kama hii dini kweli ni dini ya Mungu, Mungu wa kweli. Na sasa sio kwamba huamini kwenye kutamka, ule namna unavyoishi unalazimika uishi ile kikafiri kafiri, ufuate utaratibu wa kikafiri kafiri. Yani unaona kabisa kwamba kama hapana, huku ndo kama vile kuko sawa, huku hakuko sawa. Sasa hii ndo kule kufinyangwa ambako tumeshughulishwa na tumeshughulikiwa. Na tumeshughulikiwa kwa namna zote. Maana yake unafikishwa ukija kwenye elimu ya dini huku unafinyangwa, unaelekezwa mahala, yani unaona kwamba wewe bana, maana yake mtu anaanza kuuliza sasa, wewe ukisoma dini utaweza kuwa mkuu wa wilaya?
Ukisoma dini wewe utakuwa mkurugenzi wewe. Ukisoma dini utakuwa injinia wewe. Mtu anasinyaa. Sasa anatakiwa achague moja kati ya mawili, si ndio? Aamue asome dini ili awe ustadhi, ima akitoka hapo basi kama sio ustadhi aache dini awe mkurugenzi. Sawa, na wanaita asome yale mambo ya kikafiri yale, akawe mkurugenzi. Sasa yote hii ni moja ya kukatishwa tamaa, ni moja ya kukatishwa tamaa. Nabii Adamu ameteremshwa, ameletwa akateremshwa. Elimu ya mazingira kapewa akiwa hajateremshwa hapa duniani. Mazingira anaandaliwa kwa mazingira, amepewa akiwa hajateremshwa hapa duniani. Anateremshwa hapa duniani ndo anapewa huu mwongozo sasa. Anavishiwa sasa bana, hayo mazingira yanahitaji mwongozo. Fa imma ya atiyannakum minni huda, na mwongozo wenyewe utakuja kwa kuzingatia mazingira na wakati. Wakati huu kuna hichi, ufanye hivi. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale watakaofuata mwongozo hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Sasa ukiangalia mazingira, mwongozo, kitu kimoja. Leo hii mtu anatofautisha kwamba sasa bana, sasa leo kinachotokea watu wanafikiria kutafuta kama ni tenda, anafikiria tenda ya mfungo tatu. Kisha kwa ustazi ni mfungo tatu, kusoma zile nini zile, kuhitimisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Tarehe 1 mpaka tarehe 10 kuhitimisha, si mnajua kuhitimisha eh? Kurehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu in kana muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kana. Katika sura hii wataalamu mpo. Naam. Sasa kuna mtu anavizia hiyo, ikitoka hiyo kuna kile kipindi cha karibu na Ramadhani kile, ndoa zile wengine wanaita za mkeka, sijui za aje, ndoa nyingi nyingi za haraka haraka zile. 10,000 10,000 ndoa moja angalau 10,000 20 ndoa angalau mtu. Sasa wengine wamechemka, inabidi wawe waganga sasa. Kaweka ponda ponda mizizi fulani kule, anakuja kutangaza za kisuna, tiba ya kisuna. Sasa ukimuuliza vizuri, hii ameitumia wapi Mtume? Sasa yani hizi ni tiba asili ya kisuna. Sasa tumeanza, imefika hatua yake lazima uishi, hauna namna, lazima uishi. Sawa, huna namna nyingine yoyote. Sasa hamna namna ya kufanya ujanja ujanja, lazima utafute. Sasa ndio uko kwenye dini na unaangalia dini haikufikishi sijui mahala fulani. Sasa huku ni kufinyangwa, kumefika hatua mpaka mtu anakata tamaa kunako dini yake. Yaani unafika hatua unakata tamaa kwamba sasa mimi nikiwa Muislamu, haya mambo ya Kiislamu Islamu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaambiwa, wewe unataka uolewe na ustazi, utakula majuzu? Yeah. Oh, mimi namtaka ustazi, mambo ya dini sijui. Wewe ustazi utakula majuzu? Kuolewa na ustazi utakula majuzu? Na mtu anasinyaa, anarudi nyuma. Hey, sasa kula majuzu, majuzu yanalika. Maana itakuwa kazi yenu ni ana au na una aina ina anun. Sadaka zenyewe hazitolewi pale. Sasa mtu akiitazama ile, akiangalia, anaanza kuhisi kabisa, anaona kwa kweli huku hamna kitu. Lazima niende huku. Yaani kishatenganisha. Leo tarehe 25 mwezi 20 ngapi? 24 mwezi wa 6. Tumekata tamaa. Tusikate tamaa. Hii ni dini ya kweli, ni dini ya hakika. Matatizo yatakuwa ni namna tu sisi tunavyoshindwa kujipanga, tunavyoshindwa kujiweka kuendana na dini inavyotaka iwe. Hilo ndo litakuwa tatizo.
Tusiisingizie kwamba dini hii ndio sababu ya kutufanya sisi kuwa dhalili. Udhalili huu una namna zake, na msingi wa udhalili lazima utokane na sisi wenyewe. Dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Hakuna kitakachotokana na wasiokuwa watu, ni sisi wenyewe katika sura hiyo. Sasa tunaambiwa leo dini imekamilika, kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu, nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia Uislamu uwe ndio mfumo wenu wa maisha. Dini kwa maana ya mfumo wa maisha, mfumo kamili wa maisha. Mpaka ukitaka kwenda uwani kuna utaratibu. Hakuna dini inayoweza kukuelekeza utaratibu wa kwenda wapi? Kwenda chooni. Hakuna. Uingiaje chooni, Uislamu umekuelekeza. Hakuna kilichoachwa katika Uislamu. Kila anamaliza hapa Mtume swalla salam anatawafu, anaondoka. Sasa kumepita kulikopita, tuko leo. Kuna ile maana unaweza kusema oh, watangulizi wetu, tilka ummatin kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabat walana ma kasabna, si ndio? Waarabu tunakwenda sawa. Kwa hiyo hao bana waliopita wamepita, yaliyopita yameshapita huko, lakini sasa na sisi wale wanayao na sisi tuna nini? Hebu tuanzie hapa tulipo hapa, tuanzie hapa, hali ikoje ilivyo, tupambane kuanzia hapa kwenda mbele. Historia itabaki kama historia, ya kujifunza yatakuwepo ya kujifunza, ya kuchukua tahadhari yatakuwepo kama ya kuchukua tahadhari, lakini tunafanyaje kutoka hapa na sisi tukaweze kusema, kujitetea? Walau Mwenyezi Mungu tunajua utatuingiza peponi kwa rehema zako, lakini walau tulifanya kajuhudi 1, 2, 3, 4 kwa ajili ya dini yako, walau tufike hatua hiyo. Ni ngumu sana kusema tunaweza kwenda peponi kwa matendo yetu. Basi tupate angalau kwa kujitetea, angalau mjitetee. Maana kuna ile maana anasema jitetee, sawa umekosea, jitetee. Basi uwe na mambo ya kusema sema, angalau uwe nayo. Kwa hiyo tukiirejea historia hii inatupa hiyo picha, lakini tukirudi katika mazingira yetu kuna mambo mengi ya kujifunza kwayo. Kama nilivyosema, sehemu hii ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina mapana na mambo mengi sana sana sana, lakini walau tunaeleza kwa muhtasari tu kama sehemu ya darasa kuweza kupata mazingatio namna gani tuweze kuyachukua mambo ambayo tunayafanyia kazi. Sasa huwezi kuyachukua mambo kama huna hiyo historia yenyewe, huna. Sasa hebu tujitahidi tuisome historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuisome, maana ndio kiigizo chetu, ndio mtume wetu wa mwisho. Na uzuri tumepewa kiigizo ambacho kimeanza na hatua kwa hatua kwenye ukafiri, kwenye ufedhuli, kwenye unyama, ujangili na kila kitu, mpaka kufika hatua akatubokeza, liyudhhirahu ala dini kulli wakafa billahi shahida. Yani hata kama hamtaki kushuhudia bana, Mwenyezi Mungu atosha kuwa nani? Shahidi. Dini hii ilisimama, ilikuwa mfumo wa maisha katika jamii. Sasa nukta ya pili, tunaposema mabadiliko tunakusudia mabadiliko yepi? Qur'ani 2:257 inatueleza mabadiliko yepi tunayokusudia. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi, ndiye kiongozi wa wale walioamini, huwatoa katika kiza na kuwapeleka katika nuru. Lakini wale waliokufuru kiongozi wao ni taghuti, na taghuti kazi yake ni kuwatoa watu kwenye nuru Anawapeleka kwenye nini? Kwenye kiza. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Taghuti ni nani? Mara nyingi kusema taghuti ni nani? Ndio taghuti Ibilisi, taghuti shetani. Ukirejea Nisai, Mwenyezi Mungu anaeleza pia alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghuti faqatilu awliya ash-shaytan. Kuna taghuti katajwa na sheitani kafanyeje? Tajwa. Taghuti ni nani? Taghuti ni nani? Twagha. Sawa sawa. Ukienda huko unampata taghuti. Taghuti ni mchupaji wa mipaka. Taghuti ni mfuasi wa sheitani, mchupaji wa mpaka. Alafu habaki sasa. Taghuti sio kitu, sio mtu, ni limfumo. Limfumo linaloendesha maisha kuwatoa watu kwenye nuru linawapeleka kwenye nini? Kwenye kiza. Limfumo la maisha lililotengenezwa vizuri kuanzia juu mpaka chini, likaanza kushambulia katika kila idara, kwenye mambo ya utamaduni, mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo ya elimu, mambo yote, kuhakikisha kila jambo mtu akiingizwa mule atakuwa ni sehemu ya process ya kumtoa kwenye nuru kumpeleka kwenye nini? Kwenye kiza. Taghuti. Sio dude dogo. Basi yani sio dude dogo tu kwamba taghuti ukafikiri taghuti kitu kidogo kama tunavyosema, si dude dogo. Ni dude linahitaji watu wajiandae, wajipange kupambana na nani? Na taghuti. Taghuti ana silaha, ana majeshi, ana magereza, ana usalama wa taifa. Yaani ajabu sana eti ukute humu tulimo wawe hawamo. Haiwezekani. Haiwezekani. Hamna nchi ya namna hiyo, haiwezekani. Na hao ndio wale waliokula tauhidi ya kufia nchi. Wako humu. Yaani tauhidi yao ni kufia nini? Kufia nchi. Na ukileta upuzi wanakuua. Huo ndo mfumo. Hamna namna, lazima useti mfumo. Sasa ukisikia walladhina kafaru awliyauhum taghuti, taghuti umjue taghuti nani? Usije ukaambia we taghuti wewe, kama mtu fulani tu hivi kamesema maneno fulani taghuti wewe. Umjue taghuti ni nani? Taghuti ni dude kubwa, limfumo linaburuza pole pole kwa kutumia akili, ikibidi nguvu litatumia nguvu, sawa, lakini inatumia akili, inatumia maarifa, inatumia nyenzo mbalimbali, lakini kazi yake kubwa taghuti katika kutawala kwake, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, ndio kazi ya taghuti. Sasa wewe una kazi ya kuwatoa watu kwenye dhulumati kuwaleta kwenye nini? Kwenye nuru. Umejiandaaje kukabiliana na taghuti? Taghuti hajatumia bakora kuhakikisha mtu anatembea na kichupi. Kuna bakora yoyote alitumia? Hajatumia bakora kuhakikisha mtu anakunywa pombe. Kuna bakora ametumia kuhakikisha mtu anakula unga, anavuta bangi? Kuna bakora ametumia? Maana mtu anapenda, anajisikia raha kutembea uchi, anajisikia raha kuwa mlevi, anajisikia raha kuvuta bangi, sijui kufanya hivi. Mfumo. Sasa wewe pia usitumie bakora kwamba ehe, we nani Maimuna, nani Aisha, we Aisha, muoneni huyu Aisha, lete bakora, mleteni juba, mvisheni juba huyu. Maana mtu kwa nafsi yake mwenyewe anatembea uchi, mwenyewe kwa nafsi yake anatembea na singlet mtaani, unasafiri naye anatoka Dar es Salaam mpaka Singida, yuko na kisinglet. Maimuna huyo, Ashura, wala haoni tatizo.
Sasa ni shughuli. Kwa hiyo tunapozungumza sasa mabadiliko tunayoyakusudia, tuelewe ukubwa wa kazi tulionayo. Sawa sawa? Tuelewe ni kwamba mtu kang'ang'ania lilo twahuti, ukivuta taswira ni kama limnyama fulani kubwa ambayo limetukusanya sisi wote afu limetushikilia hivi. Sasa watokee watu wanakuja wanataka kuwachukua watu wawapeleke kwingine kusiko kuwa kwake. Inakuja taswira kama hiyo. Sasa wewe uje unawachukua, unawachukuaje? Umejipangaje? Umejiandaaje? Uko tayari kuwatoa watu kwenye kiza? Sio tu kwenye kiza, kule kwenye kiza hawajaenda wenyewe, wamepelekwa. Si tunaelewana? Yuko aliyewapeleka kwenye kiza. Wewe uko tayari kwenda kumnyang'anya aliyewapeleka kwenye kiza uwarudishe kwenye nuru? Sasa hiyo ni shughuli. Sasa nukta ya mwisho, muda unatukimbia, ni msingi wenyewe wa mabadiliko ni upi? Tunapozungumza sasa sawa kubadilika, tunaanzia wapi? Mwenyezi Mungu anaieleza kwenye Qur'an, Surat Ar-Ra'd aya ya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sawa, tunataka kwenda kumchukua mtu kwa taghuti, mimi mwenyewe nisije nikawa niko huko kwa nani? Huyu taghuti, nitaweza kumchukua? Hatua ya kwanza, msingi sasa wenyewe wa kuanza kujipanga katika kuyaendea sasa, kuziendea zile kanuni za kuleta hayo mabadiliko ya kuwatoa watu kwenye kiza kuwaleta kwenye nuru. Msingi wa kwanza ni nafsi, mabadiliko ya nafsi zetu. Kama nafsi zetu hazitobadilika, ile dhana ya kuleta mabadiliko itabakia ikitembea, itabakia ikiwa kama sehemu ya wimbo, kama sehemu ya waadhi. Mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Lakini msingi unaelezwa, na anayesema hivyo ni yule aliyetuumba. Yaani katika vitu ambavyo tunatakiwa tuwe na nidhamu na khushui ya hali ya juu ni kwamba aliyesema jamani, kanuni ya kuleta mabadiliko msingi wake unaanzia kwenye nini? Kwenye nafsi. Ni Mwenyezi Mungu, sio shekhe, sio alim, sio sijui nani, Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hawezi kutubadilishia mambo yaliyoko katika jamii yetu, mambo ya leo ambayo ya sisi tumekata tamaa kunako dini yetu, hawezi kuyabadilisha hayo. Lakini sharti la kwanza tuyabadilishe yaliyoko kwenye nini? Kwenye nafsi zetu. Tuyabadilishe yaliyoko kwenye nafsi zetu. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.